Kwamba watu wa Lushoto na watu wa Lukozi ni wapenda maendeleo. Kwa hiyo niwapongeze sana, na mimi niwahakikishie kwamba serikali ya wilaya ipo pamoja na nyinyi, na niwaahidi nitarudi kuweka jiwe la msingi. Ni ahadi yangu, ili kushamirisha juhudi mnazozifanya. Siku rasmi nitakuja niweke jiwe la msingi. Kama nitamaliza mapema au kesho kutwa nikimaliza kikao changu naweza nikaja, lakini tupate kwanza taarifa ya kitaalamu. Sababu nikiweka jiwe la msingi hapa leo, akija mtaalamu kesho atashindwa kufanya nini anachoweza kukifanya. Kwa hiyo ibaki hivyo kwamba nimestop kidogo kuweka jiwe la msingi mpaka mtaalamu injinia wa halmashauri atakapopita kesho abaini mapungufu na kutushauri kitaalamu. Baada ya hapo sasa tutashauriana nije lini kuweka jiwe la msingi. Baada ya kusema hayo, naendelea kuwashukuru na wapongeza sana na niwahakikishie kwamba tutaendelea kushirikiana. Lakini vile vile nimpongeze sana Mheshimiwa Diwani kwa juhudi kubwa na nzito za kimaendeleo anazozifanya. Yote hizi ni juhudi zake. Kwa mimi nimpongeze, lakini pia nimpongeze mwenyekiti wa kijiji hiki cha kwenu kwa kazi anayoifanya kwa kushirikiana na nyinyi wananchi wake. Lakini pia nipongeze kamati ya shule na mwalimu wa hapa kwa kuibua wazo hili na kulipeleka kwa wananchi, na wananchi wakavutiwa na wakaona namna ambayo wanaweza kushiriki. Mwisho kabisa niwapongeze na kuwashukuru wananchi wa hapa mkiongozwa na mbunge wenu kwa juhudi hizi mnazozifanya za kutokusubiri serikali kuu na kuamua kuanza nyinyi, baadaye serikali ichukue kupeleka mbele. Kwa mimi nawapongeza. Lakini vile vile niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya, na tumeambiwa baada ya kupaua jengo hili litarudi serikalini ili serikali iweze kulimalizia. Kwa hiyo niwahakikishie tuko pamoja na nyinyi, tutaendelea kushirikiana kuhakikisha tunapeleka juhudi za maendeleo mbele. Mungu awabariki, tuko pamoja.